Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi akijumuika pamoja na makamanda wa vikosi vya ulinzi nchini wameshuhudia maandalizi hayo ya mwisho wa gwaride linalotarajiwa kupamba sherehe za kilele cha maadhimisho hayo zilizofanyika katika uwanja Amani mjini Zanzibar. Gwaride hilo limewaunganisha askari wa Jeshi la Ulinzi wa Tanzania JWTZ, polisi, kikosi cha kuzuia magendo, mafunzo, jeshi la kujenga uchumi, kikosi cha valantia pamoja na kikosi cha zimamoto Zanzibar. Balozi Seif ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar kutimia miaka 55 kuzifanyia kisiwani Pemba. Aliwataka wahusika wote kuhakikisha kwamba wanazingatia maandalizi ya awali ili kuhakikisha sherehe hizo zinafanikiwa na kupambika kama matarajio yaliyokusudiwa na serikali kuu. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwataka wananchi wa Pemba kulipokea mapema wazo hilo la serikali kwa kufanya maandalizi mapema kwa lengo la kupunguza gharama zinazoweza kuepukwa. Wakichangia mbinu na mikakati ya kufanikisha sherehe hizo, baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wamesema ushiriki wa wananchi katika sherehe hizo umezingatiwa na kupewa umuhimu wa pekee, ambapo serikali inafahamu wazi kwamba wao ndio wadau wa mwanzo katika sherehe hizo. Wamesema katika kuzingatia muda wa kilele cha maadhimisho hayo, viongozi wanaosimamia matukio tofauti uwanjani wanapaswa kwenda na ratiba bila ya kuingiza kitu chochote kwa nia ya kuheshimu mpangilio wote. Kilele cha sherehe za maadhimisho ya kutimia miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kinatarajiwa kuhitimishwa Januari 12 katika uwanja wa Amani, siku itakayokuwa mapumziko ili kuwapa fursa wananchi kushiriki vyema kwenye sherehe hizo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kulihutubia taifa uwanjani hapo, hotuba itakayorushwa moja kwa moja kupitia vyombo mbalimbali vya habari nchini. Nikiripoti kutoka Amani, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.